Ni siku nyingine tena tunapenda kumshukuru Mungu wetu kwa jinsi ambavyo ameendelea kuwa pamoja nasi katika vipindi hivi vizuri. Ile wiki tuliachana tukiwa na mada iliyokuwa ikisema mashahidi wawili, na ilikuwa ni mada kubwa ambayo iliongelea maandiko matakatifu. Ni mada ambayo mwandishi alijaribu kutuonyesha jinsi gani ambavyo maandiko matakatifu, Biblia inapotoa ushahidi, vitabu vya Agano la Kale na Agano Jipya kwa pamoja vinavyoweza kutoa ushahidi kwamba ndivyo maandiko ambayo Mungu aliweza kuyaleta kwetu. Nipende kukaribisha ndugu mtazamaji katika kipindi hiki cha leo, kipindi ambacho pia tutaenda kuangalia mada pendwa ambayo inasema kutiwa hamasa na tumaini. Nashukuru Mungu niko na timu yangu nzuri na ningependa uweze kuwasikia wakijitambulisha. Tukianza na kaka kule atajitambulisha na kisha utawafahamu ili tuweze kuanza mjadala.
Kwa majina naitwa Kevin Atupele, namkaribisha msikilizaji wetu na mtazamaji.
Asante.
Kwa majina naitwa Julius Daniel na kukaribisha mpenzi mtazamaji.
Kwa majina naitwa Pastor Misingi, Pastor Mafunzoni, nakukaribisha mpenzi mtazamaji.
Na mimi ambaye naongoza kipindi hiki cha leo ni mwenyekiti Edwin Lutale, na nimeendelea kubarikiwa na ushirikiano wako ambao umekuwa ukituonyesha, na hii kikundi kizuri pia kimekuwa kikitubariki katika mijadala mbalimbali. Mungu akubariki sana, endelea kujumuika pamoja nasi. Kabla tujaanza na kwenda katika mada ya leo, Pastor, karibu kwa ombi.
Okay, tuombe. Asante Mwenyezi Mungu kwa uwepo wako mahali hapa, tunakualika ukae pamoja nasi, kae pamoja hata na msikilizaji. Bwana, katuangazie nuru ya uso wako, kwani tumeomba yote ni katika jina iliyo kuu ya Yesu Kristo. Amen.
Kwa hiyo kwa hakika tunatambua ya kwamba katika safari ya wiki iliyopita mashahidi wawili, na wewe pia uliweza kuwafahamu mashahidi wawili ni wakina nani, na tuweza kuona ambavyo kitabu cha Ufunuo kimeeleza na kitabu cha Danieli 7 nacho kimeeleza, ambavyo vyote viwili vikionyesha jinsi gani ambavyo vinakubaliana, na hasa wakawa wametupa kama lile fungu ambalo lilikuwa linatambua zile siku 1260, tukiona ni siku hizo hizo ambazo zimeongea katika kitabu cha Danieli na pia zimeongea katika Ufunuo. Kuna wakati mwingine wameongea katika hali ya majuma 70, kuna wakati wameongea katika hali ile wakati, nyakati na nusu wakati. Ni vitu ambavyo tulibarikiwa pamoja nawe. Nadhani na wewe ulielewa vizuri. Tunapenda kualika kuendelea kutupa feedback ya nini ambacho uliweza kukipata katika somo hilo. Leo tuna somo jingine, kutiwa hamasa na tumaini.
Amen.
Kutiwa hamasa na tumaini. Hamasa ni nini? Nimeona hapa nani katika mada yetu ya leo kwa lugha ya Kiingereza amesema motivated by hope. Kutiwa hamasa na tumaini. Hamasa ni nini katika lugha ya kawaida?
Mwenyekiti, hamasa kwa mimi ninavyoitafsiri katika lugha ya Kiswahili ninahisi ni shauku au hamu ya kufanya jambo fulani.
Okay. Hamu, shauku, kama motisha, kama yani, unajua lugha yetu ya Kiswahili kuna wakati mwingine maneno yanapungua, lakini tunaenda kuangalia jinsi gani ambavyo kutiwa hamasa kunavyojenga. Tutaangalia vitu viwili, hamasa, tutaangalia na tumaini. Fungu la ukalili katika mada yetu ya leo limetoka katika kitabu cha Isaya 25 fungu la 9, anasema katika siku hiyo watasema, tazama, huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemgoja atusaidie. Huyu ndiye Bwana tuliyemgoja, na tushangilie na kufurahia wokovu wake. Kwa hiyo baada ya watu kuwa wametiwa hamasa, ina maana walipata shauku ya kumngoja Bwana, kwa sababu walijenga tumaini kwamba wakawa na hamu ya kumpokea Bwana wao. Kumbuka baada ya vipindi vya unabii kuwa vimeelezwa na watu kuvifuatilia, wana matengenezo mbalimbali waliamsha ile hamu na shauku ya kuweza kujiandaa kwa ajili ya ujio wa Kristo. Na utaona wana matengenezo wengi, na kwa mmoja wao wakifundisha na kuhamasisha sana watu kuhusiana na marejeo ya Kristo.
Na ndio maana fungu la ukariri linasema katika siku hiyo watasema, tazama huyu ndiye Mungu wetu. Baada ya kuwa wamehamasishwa, wamemjua Mungu, sasa ni wakati ambao Mungu anakuja. Sasa anapokuja kuwachukua mara ya pili, ndiko kipindi ambacho kinapelekea hao watu waweze kusema kama vile wanakuwa na shauku ya kusema, ah, huyu ndio tulikuwa tukimgoja. Unajua ulishawahi kumsubiri mgeni? Mgeni anapokuja, lakini ya mgeni sio nzuri sana kama nikitumia ya wanandoa kwamba mtu aliyekuwa anasubiri bibi harusi pale ambapo mchungaji anasema mfunue, moyoni anasema yani haki ya nani huyu ndio nilikuwa nikimgoja. Haleluya! Kwa hiyo unaona kwamba wanakuwa na hamasa kubwa kwa kile ambacho walikuwa kingoja kama nilivyo. Kwa somo la wiki hii katika mada yetu limejengeka katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 4:13 hadi 18. Pia utapata muda wa kusoma Mathayo 24, 27, 30 na 31. Pia utasoma Petro wa pili 1 na 19 hadi 21. Pia utasoma Danieli 8:14, utasoma pia Danieli 9:20 hadi 27 na Ezra 7:7 hadi 13. Haya ni mafungu ambayo yatakuwa yakituongoza katika mada zetu za kila siku. Kumbuka mada yetu wiki hii ni kutiwa hamasa na tumaini, na kama kawaida yetu utaona kwamba mada tumezigawanya kwa siku. Utaona kila siku kunakuwa kuna mada, lakini mafungu yanayoongoza mada yetu yatakuwa ni hayo. Nikukaribishe pia kwa ajili ya utangulizi wa siku hii ya Jumapili.
Asante mwenyekiti. Mwenyekiti, unajua kuna jambo ambalo umelizungumzia, nilitaka kuliongezea kidogo. Kutiwa hamasa na tumaini. Unajua kiukweli hamna mtu ambaye anaweza kuwa na tumaini, hamna mtu ambaye anaweza kufanya jambo lolote isipokuwa ana tumaini. Yaani huwezi ukafanya kazi kama hauna tumaini kwamba hiyo kazi itakusaidia nini. Sasa tumaini ambalo linawasukuma Wakristo wa zama zote na hata sisi leo ni lipi? Tunaona kwamba katika Agano la Kale, nazungumzia Agano la Kale, kuna aya 1845 zinazungumzia tu kuhusu ujio wa Kristo. Tena sio mara ya kwanza, mara ya pili. Yaani watu wa Agano la Kale wanatarajia ujio wa Yesu mara ya pili. Katika sura 260 za Agano Jipya kuna aya 300 zinazungumzia tu ujio wa Yesu Kristo. Yaani katika aya 25 za Agano Jipya, kila aya 25 kuna aya moja inasema kuhusu ujio wa Yesu. Katika vitabu 27 vya Agano Jipya, vitabu 23 vinazungumzia ujio wa Yesu mara ya pili. Yaani ujio wa Yesu kwa zama za Agano la Kale na Agano Jipya pia ni tumaini kuu ambalo limebebwa. Na hata leo wana matengenezo kwa wakati ule wa zama za kati, akina William Miller, akina John Wycliffe, Calvin walikuwa wanatarajia ujio wa Yesu. Miller naye akiwa ni mkulima lakini katika dhehebu la Baptist, naye alivutiwa na hii habari ya ujio wa Yesu, na kwa kweli katika kujifunza maandiko akaamini kwamba Yesu anakuja wakati wake. Sasa hili ni jambo ambalo kwa kweli limewatia moyo watu wa zama zote. Kabla sijaendelea kwenye siku ya Jumapili, nahisi ndugu zangu watakuwa na kitu cha kuongezea hapo.
Labda kama kuna mtu ambaye ana kitu au tuende siku ya Jumapili afu tarudi tuhitimishe. Na hisi twende kwanza Jumapili tupate mwongozo wote, alafu niruhusu michango ya wengine.
Okay, basi tunashukuru. Kwa kweli ujio wa Yesu ndio inatoa maana ya imani yetu. Yaani bila ujio wa Yesu hakuna maana ya imani. Kwanza tunaweza tukasoma kwenye kitabu cha Yohana, Yohana 14 kuhusu ahadi ya ujio wake, ahadi ya kurudi kwa Kristo.
Anasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Yaani Yesu anajua kwamba dunia hii ina mafadhaiko, na katika hayo anatukumbusha kwamba msifadhaike ndugu zangu, msifadhaike mioyoni mwenu, naenda kuwaandalia mahali na nitakuja kuwachukua kwangu, alafu pale ambapo nipo nitakuwepo. Hapo ndiyo sehemu ambayo watu wa Mungu wanapata faraja. Ijapokuwa tunapita katika changamoto, tunakufa, lakini tunapata faraja kwamba siku moja tutakuja kuchukuliwa. Tutakuja kuchukuliwa, tutaishi maisha mapya katika ulimwengu mpya tena wa milele usio na shida yoyote. Wakati fulani Wathesalonike walikuwa wamepata huzuni wanapoona Wakristo wenzao wanakufa.
Mm.
Sasa wakasema sasa hawa wanakufa na walitumaini ujio wa Yesu Kristo mara ya pili, alafu wamekufa kabla hajaja, inakuwaje? Tumaini lao limekwisha. Lakini Paulo anawakumbusha katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 18, 16 na 18 inatuambia kwamba, ngoja nisome mara moja
Mm.
6:18 anasema, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
Mm. Mm.
Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili kumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno haya.
Naam, Paulo anawatia moyo wa Thesalonike kwa sababu walikuwa wamehuzunika. Ukisoma nyuma kidogo anasema, lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama wengine wasio na matumaini. Yaani kwa kweli maisha ya Mkristo yanapata tumaini kwa ujio wa Kristo mara ya pili. Ikiwa Kristo harudi tena, ikiwa hakuna tena kufufuka kwa wafu na kuishi maisha mapya, basi Paulo anatuambia kitu fulani hapa, na nitaomba nisikiseme, tukisome tu Wakorintho wa kwanza 15 na aya 19.
Mm.
Anasema kitu fulani cha msingi kwamba ikiwa tunaishi tu kama Wakristo, tunajaribu kuishi maisha matakatifu na kwa neema ya Mungu anatusaidia tunasonga mbele. Ikiwa tunaishi tu hivyo alafu hakuna maana, hakuna ujio wa Yesu mara ya pili, yaani kutakuwa na hali gani?
Labda pia na kitu ambacho nachokiangalia katika somo hili ni kwamba kwa nini watu hao wanakuwa na tumaini. Unajua lazima tuangalie kwa nini tumaini linakuwepo kwa watu. Maana unajua kama ulivyosema, usingekuwa na ujio wa Yesu kwa mara ya pili, usingekuwa kuna umuhimu wa imani. Sasa mwandishi amejaribu kuonyesha vitu vichache, kama kipindi hicho natafuta hilo fungu la kuitwa kwenda kujadili, ameeleza vitu vichache ambavyo vinasababisha watu wawe na shauku na tumaini. Kwamba kwa nini anasema inaashiria mwisho wa magonjwa na mateso na kifo. Yaani ujio wa Yesu unaashiria kwamba yale aliyokuwa anatutesa na kutuumiza ndiyo mwisho wake. Lakini kingine ambacho amekielezea hapa kwamba inamaanisha mwisho wa umaskini, ukosefu wa haki na ukandamizaji. Yaani ndio unakuwa hivyo vitu vyote vinafika kikomo. Lakini pia ni kumaliza mapigano na migogoro na vita ambayo kila siku tunasikia mara Ukraine, mara kama sasa tunasikia jinsi wanavyopambana Israeli na kule Hamas. Tunaona ambacho kinatokea. Kwa hiyo ni mambo machache ambayo yanaweza kunani, labda malizie ili tukaribishe hawa tunakwenda kuhitimu.
Wakorintho wa kwanza 15 aya ya 19 inasema, kama katika maisha haya tu tumekuwa na tumaini katika Kristo, sisi tu maskini kuliko watu wote. Yaani ikiwa tumaini letu katika Kristo ni katika maisha haya tu, sio maisha mengine baada ya haya, basi tumekuwa maskini na watu wa kuhurumiwa kuliko watu wote. Nahisi tumaini la ujio wa Kristo ni jambo lenye kutia maana imani yetu.
Asante sana, asante. Kuna yoyote mwenye jambo?
Sasa tunaona baada ya Yesu kuja mara ya kwanza ulimwenguni, alipokufa wanafunzi wake tunao vitabu viliandika kwamba aende kujifungia, kwamba kama amesema yale maneno amenenwa kwa yeye mti mbichi, habari gani kwa mti mkavu, wakijichukulia wao. Lakini alipofufuka kukawa na tumaini jipya kwamba kumbe ahadi anazosema ni za kweli.
Lakini sasa Kristo anapokuja mara ya pili, kama ulivyosema, ni hitimisho la pambano kuu ambalo limeanza muda mrefu, dhambi yenyewe ikikoma. Alipokuja mara ya kwanza alituonyesha namna ambavyo anashinda kifo. Tumepata muonjo wa kile ambacho Kristo atakifanya, kwa sababu pia wakati wa mwisho utakuwa na ufufuo pia wa wafu kama tulivyoona mwanzo. Asante.
Asante. Na utagundua kwamba ujio wa mara ya kwanza jinsi ulivyotokea ulikuja sehemu chache ambazo zikajua unasikia, lakini ujio wa mara ya pili unakuwa ni wa kishindo, kwa sababu yani ulimwengu mzima utamuona kwa wakati mmoja, tofauti na pale tunasikia nyota imeonekana, kazaliwa Bethlehem, sijui nini, akimove kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Kwa hiyo ujio wa pili utakuwa ni ujio wa kishindo, na jambo lolote kabla hatujahitimisha.
Ujio wa Yesu ndio kiini cha somo ambayo walikuwa katika kufundisha kujifunza kwao walikuwa wanatazamia ujio, na hii hapa ndio ilikuwa inawapelekea motisha ya sasa tunaona William Miller ambaye alikuwa ni Baptisti mkulima, wanahama kutoka sehemu moja kutoka wanaanza kutoka kule Holland, wanahama sehemu nyingine kwenda kule kwa ajili ya kutangaza ujumbe wa ujio wa Yesu mara ya pili, ambayo tunasema ujio wa Yesu mara ya pili itakuwa ni mwisho wa magonjwa, mwisho wa mateso, mwisho wa vifo na mwisho wa kila kitu, na hata hizi tunasema persecution zitaisha. Kwa hiyo ile ujio wa mara ya pili ndio inaleta nini? Motisha kwa.
Asante sana. Nikuachie swali, umejiandaaje na ujio wa mara ya pili wa kuja kwa Kristo? Wewe na familia yako, yapo maandalizi ambayo unayafanya. Je, unawasaidiaje watu wengine katika habari za ujio wa Yesu Kristo ajapo mara ya pili? Hiyo ni changamoto ambayo nimekuacha nayo. Kwanza jifikirie wewe unajiandaje, kisha fikiria familia yako unaiandaje. Tatu, angalia wanaokuzunguka unawaandaaje. Na nashukuru saa hizi pia kuna mahubiri yameanza ya kama Net Event. Nadhani ni vizuri pia ukayatumia kuhakikisha watu wengine wanaelewa kuhusiana na ujio wa Yesu. Mungu akubariki sana. Tunashukuru sana kwa muda ambao umejitoa kwa pamoja nasi. Mungu akubariki, naendelea kujumuika nasi, tutumie maoni yako jinsi gani ambavyo unatufuatilia na tunapoendelea kujifunza pamoja. Tunapohitimisha, hebu tuweze kupata ombi kutoka kwa Kelvin pale.
Tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa sababu ya ukweli huu uliotufunulia leo. Tusaidie sisi pamoja na watazamaji na wasikilizaji wenzetu, siku moja Kristo tukakulaki mawinguni. Tunaomba tukiamini katika Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu, amina.
Amen.
Amen.